DFM tumedhamiria kukuhabarisha katika nyanja zote za maisha, uchumi, siasa, kijamii, michezo, burudani pamoja na masuala ya kiroho. Fuatilia vipindi vyetu kupitia website yetu ya www.dfm.co.tz na unaweza kudownload application yetu ili kufuatilia kwa urahisi zaidi. Ingia Play Store kwenye simu yako, andika DFM Radio TZ kisha download. Rasmi utakuwa umejisajili kutusikiliza wakati wowote mahali popote. DFM, transforming your destiny.
The sky, no, no. Sometimes when I'm standing, it feels like I've been running for miles. My heart
DFM.
DFM imejizatiti kutangaza biashara yako. Tupo kukusaidia hatua kwa hatua mpaka kufikia lengo lako. Utakachokitangaza kwetu kitafikia idadi kubwa ya watu kwa njia ya mtandao. DFM inapeleka biashara yako kimataifa zaidi. Tangaza na sisi kwa gharama nafuu zaidi. DFM, transforming your destiny. Je, unataka kufahamu kusudi lako katika maisha? Kuwa na biashara itakayotimiza kusudi lako? DFM ipo kukupa ukweli. Tumeamua kukupitisha hatua kwa hatua, kuanzia wazo, upekee wa biashara, kutambua faida yake, nani unamhudumia, soko la unachokifanya likoje. Sio miujiza, tutahakikisha tunaanza na wewe chini mpaka kimataifa. Wewe ni mtu mkubwa sana kibiashara. Unajua ni kwa nini? Kaa na sisi kila siku ya Jumanne kuanzia saa 11 kamili jioni na D-Business ya DFM. D-Business, biashara kwanza.
Habari ya wakati huu, karibu katika D-Business inayokujia kutoka DFM, tukiangalia uchambuzi wa kibiashara, makala, mijadala na habari mbalimbali zinazojili katika ulimwengu wa biashara. Kumbuka unaweza kutufuatilia katika ukurasa wetu wa Facebook wa DFM TZ na katika Instagram yetu unaweza kutupata katika DFM_TZ. Tunapatikana pia kwa njia ya video katika YouTube channel ambayo ni DFM TZ, lakini vile vile unaweza kutupata kwa kupakua application yetu ya Android katika DFM TZ Radio. Nikikualika rasmi, mimi ni Amos Kamukulu, karibu tuwe wote sasa katika takriban dakika hizi 60. Na sasa tuangazie uchambuzi wa kibiashara tukiwa na mgeni wetu kutoka kampuni ya Maxcom Africa, Mr. Deogratias, ambaye anakwenda kuzungumza na sisi kwa habari ya mfumo wa malipo ulioanzishwa na kampuni ya Maxcom ambao unawezesha kufanya huduma za kifedha. Karibu sasa rasmi katika uchambuzi huu wa kibiashara.
Business Analysis, mchanganuo mahususi wenye taarifa kamili za data, data zilizohakikiwa na ripoti yenye takwimu halali kuhusu biashara. Zipo nguzo nyingi zenye kusimamisha biashara. Business Analysis ndani ya D-Business.
Okay, naitwa Deogratias Lazari Mosha, ni mkurugenzi wa kitengo cha biashara kwenye kampuni ya Maxcom Africa. Kwanza ningependa kuelezea kwa ufupi kampuni ya Maxcom Africa ni kampuni gani, inajihusisha na nini, na labda hapa Tanzania tumeanza shughuli zetu lini na tumefikia wapi mpaka sasa. Maxcom Africa ni kampuni inayojihusisha na uchakataji wa miamala kielektroniki. Ni kampuni inayomilikiwa na Watanzania ambayo imeanza shughuli zake hapa nchini mwaka 2008 ikiwa kama kampuni pekee ambayo inamilikiwa na wazawa iliyojikita kwenye kutoa suluhu kwenye masuala ya uchakataji wa miamala kielektroniki. Tukisema uchakataji wa miamala kielektroniki ni kujaribu kuhamisha utendaji wa kizamani ambao ulikuwa unahitaji, mtu alipokuwa anatakiwa labda kulipia bili au kulipia gharama fulani kwenda moja kwa moja kwa ofisi za mtoa huduma. Lakini sisi MaxMalipo tulikuja na teknolojia ambayo inarahisisha ulipiaji wa bili hizi mbalimbali kwa kuwawezesha Watanzania waliokuwa wengi kufikiwa na huduma hizi za malipo popote walipo. Yaani kwa mfano kama mimi Mtanzania wa kawaida labda ni nahitaji kulipia bili yangu ya maji, sina haja ya kwenda kwenye mamlaka ya maji kwa ajili ya kufanya hivyo, lakini naweza nikafanya hivyo popote nilipo. Yaani nikizungumza kwamba popote ambapo pana wakala wa MaxMalipo naweza kufanya hivyo. Kwa hiyo safari yetu ilianza kwa kwanza kwa kutengeneza mawakala Ambao wanatoa huduma hizi za malipo kielektroniki. Mawakala hawa ni biashara za kawaida kabisa, yaani kama mtu mwenye duka lake la kawaida nyumbani, basi alikuwa anaweza kujipatia mashine yetu ya MaxMalipo, ambayo mashine hii ndani yake inawezesha kulipia bili hizi mbalimbali. Kwa hiyo mteja ambaye anahitaji kulipia bili yake, labda ni bili ya maji au kununua umeme, basi anaweza akaenda kwa wakala wa MaxMalipo aliyekuwa karibu naye na hapo akafanya malipo. Kwa hiyo sisi tulianza kwa kuangalia changamoto kubwa ambazo zinaikabili jamii, tukifahamu wazi kwamba kadri teknolojia ilivyokuwa inabadilika, tulitamani pia kuwaona Watanzania na wenyewe wakiwa wanaboresha maisha yao. Yaani teknolojia inavyobadilika na wao basi maisha yao yabadilike kutokana na mabadiliko haya ya teknolojia. Kwa hiyo tuliona teknolojia inaenda kwa kasi, inaenda kwenye matumizi ya simu za viganjani, lakini tukagundua bado kulikuwa kuna changamoto kubwa. Kwa mfano, kwa wale wanaokumbuka miaka ya nyuma, ilikuwa ili ulipie bili ya umeme au ununue luku, lazima labda uende kwenye vituo vya mafuta, then utapanga foleni labda lisali moja, masaa mawili. Muda wote huu unakuwa umekaa unasubiri kununua umeme, kitu ambacho sisi tuliona ni kitu kama unavyonunua sukari, unavyonunua chumvi, kwa nini ukakinunue mbali, usikinunue karibu na nyumba yako? Lakini pia kwa kipindi hicho tuliona kwamba maisha ya Mtanzania hayawezi kuboreka, yani hayawezi kwenda mbele zaidi endapo atatumia muda mrefu sana kwenye kupata huduma za kawaida za kijamii. Sisi kwetu tunaita ni utilities. Hayatakuwa yamepata aueni sana endapo atakuwa anapoteza muda mwingi kwenye kuweza kulipia kupata huduma hizi za msingi. So tunaelewa kwamba muda mwingi inabidi uwekeze kwenye kufanya kazi na kutafuta fedha. Kwa hiyo tukaona ni fursa hiyo kwetu sisi kama wafanyabiashara kutafuta suluhu ya hilo, na tulifanikiwa. Tulianza na luku, watu wakawa wanaweza kujipatia huduma ya luku kupitia kwa mawakala wetu, na ilirahisisha sana na kuboresha maisha ya watu wengi. Then tukaenda kwenye huduma nyingine za kijamii zinazohusiana labda na utoaji wa huduma za kuuza muda wa maongezi kupitia kwa mawakala wetu. Tukatoa huduma za kulipia maji. Baadaye tukaja tukawezesha faini za polisi kulipiwa kupitia kwa mawakala wetu. Lakini tulivyozidi kukua, miaka ilivyokuwa inazidi kwenda, tuligundua pia hata kwenye sekta ya usafiri wana uhitaji wa mifumo ya kielektroniki, kwa sababu inasaidia kutunza mapato, inasaidia kuweka uwazi katika makusanyo, lakini pia inasaidia kuwafanya watu kuwa, tunasema ni, kwa Kiingereza wanasema ni kuwa accountable, kwa sababu mifumo hii haifichi jambo. Kama kitu hakijafanyika sahihi inaonyesha, kama abiria wamepungua inaonyesha. Kwa hiyo tukaweka mifumo hii kwenye usafiri, na tulianza kwa kuweka kwenye kivuko cha Magogoni hapa kivukoni, lakini baadaye tukaweka kwenye kivuko cha Kigongo Busisi. Hayo yote tuliyafanya kwa kushirikiana na serikali, kwa sababu serikali pia iliona kuna haja ya kuboresha mifumo yake ya usafiri, hasa huu wa majini au watu wanaotumia vivuko. Kwa hiyo kwa kipindi hicho tulifanya na improvement kubwa kwenye mapato ilionekana, hasa kwenye vivuko hivi vyetu ambavyo sasa hivi ni vivuko vikubwa katika nchi yetu. Baada ya hapo tuliingia kwenye mradi mkubwa wa usafirishaji wa abiria hapa Dar es Salaam, mradi wa mwendokasi, ambapo tuliweka mifumo ya kukusanya mapato kielektroniki, mfumo ambao unawezesha kwa muda wowote kujua ni abiria wangapi wamesafiri, ni kiasi gani cha fedha kimepatikana, na vile vile uliwezesha wananchi kuanza kuwa na uzoefu wa matumizi ya kadi za usafiri ambazo zinapunguza na zinaondoa usumbufu, hasa ule muda wa tunasema peak hours, mteja anapotakiwa labda kupanda basi, uhitaji kupanga foleni ili uweze kukata tiketi. Ukiwa tu na kadi yako moja kwa moja unaweza kupata huduma ya usafiri.
Naam, Mr. Deogratias, mnamo mwezi karibia katika wiki za mwisho za mwezi Machi, serikali ilianzisha mfumo mpya wa malipo wa GPG. Pengine tuanzie hapo pia kujua GPG ni nini, lakini pia imekuja na athari zipi kwa upande wenu, kwa upande wa wateja mnaowahudumia, lakini vile vile hata kwenye kampuni kwa ujumla.
Labda kwanza kutokana na uelewa na ufahamu wetu kama Maxcom Africa, GPG ni mfumo wa serikali ambao umelenga Kurahisisha utoaji wa huduma za malipo kielektroniki. Kwa hiyo sisi kwetu GPG tunasema ni kama mfumo ambao tuliusubiri kwa muda mrefu, kwa miaka mingi tangu tumeanza. Hata wazo letu lilitokana na kwamba mfumo huu bahati mbaya labda ulichelewa kufika, lakini pia ni mfumo ambao umeleta urahisi sana kwenye utendaji wetu kama kampuni. Nikisema kwetu haujaleta madhara, ila umeleta urahisi zaidi wa kazi. Labda nitatoa mfano mdogo ambao utaweza kuelezea hili. Kwenye GPG ni kwamba tayari wameunganisha huduma zote za serikali kwenye mfumo wa serikali. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania wa kawaida nikitaka labda kulipia bili zangu za maji au nikitaka kulipia bili za RITA, immigration au tozo zote za serikali, tayari serikali wameziunganisha hizi kwenye mfumo mmoja. Sasa kitendo cha serikali kufanya hiyo aggregation, tunasema kuunganisha kwenye mfumo mmoja, kwetu imekuwa ni ahueni, kwa sababu kabla ya hapo tulikuwa tunashiriki tenda za kuomba kufanya hilo. Kwa hiyo unaweza ukaimagine labda hapa Tanzania tuna vyuo 10, lakini vyote ilibidi MaxMalipo ukitaka kufanya nao biashara, labda wanafunzi walipia ada kupitia MaxMalipo, ni lazima ushiriki tenda za vyuo 10, na mchakato wa tenda unafahamika, ni kama unabidi ili ushinde. It takes time, it takes energy, na pia kuna watu lazima uwaajiri kwa ajili ya kufanya kuandika maandiko hayo, kwenda kuomba, kusafiri, kufanya presentation. Lakini kutokana na serikali kulichukua hili, kwetu imetupunguzia gharama za uendeshaji kwa asilimia fulani, lakini pia imetupa uahueni kwamba sasa hivi tuna focus kwenye technology, jinsi gani ya kuweza kuhakikisha wananchi sasa baada ya serikali kuweka hizi huduma zote kwenye chungu kimoja, sisi jinsi gani tunawapakulia wananchi sasa hizi huduma huko walipo.